Waombe kwa kazi nzuri ambayo mmeianza ninyi wenyewe wananchi wa eneo hili la Kiutu, kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Diwani na viongozi wa serikali wamefanya hapa, ninawaomba endeleeni. Masuala ya maendeleo ni ya kila mmoja wetu, tusiachie serikali peke yake. Nawapongeza sana. Nampongeza mkuu wa mkoa kwa kuendelea kuwaunganisha. Sote tuzungumze lugha moja, maendeleo kwa ajili ya wananchi. Hakuna lugha nyingine, ni maendeleo kwa ajili ya nani? Wananchi. Na kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa Diwani mmeianza, kwa kazi hii ambayo mkoa mmeianza, na sisi TAMISEMI tutaweka mkono wetu kwenye ujenzi wa jengo hilo, jengo lililobaki, kwa sababu nimeambiwa hapa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, kani mnategemea kupata wanafunzi wapya 550 pengine. Sasa kwa majengo haya yaliyoko 8 yamekwisha jaa, maana yake uhitaji wa majengo mengine 8 ni lazima ufanyike kwa haraka bila kuchelewa. Sasa namwagiza Katibu Mkuu TAMISEMI na mkurugenzi wa elimu, ninapomaliza ziara yangu hii, basi mkurugenzi wa elimu aje na timu yake wafanye ukaguzi, tuone thamani ya ujenzi wa majengo yaliyobaki, ili sasa mzigo huo TAMISEMI tuweze kumwomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha. Hatuna changamoto ya fedha TAMISEMI, hatuna, hasa inapokuja miradi ya maendeleo, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, hatuna changamoto ya fedha, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo eneo hili tutalichukua na kwenda kulifanyia kazi kama ambavyo tayari ninyi mmeanza. Nawapongeza sana, jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimetangulia kusema, jengo lililobaki sasa, mkurugenzi wa elimu na timu yake watakuja ili kuweza kuona thamani ya jengo hili, alafu tuweze kumuomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha ya kuongeza majengo yaliyobaki ili watoto wetu waweze kuhudumiwa na jengo ambalo tutajenga hapa. Vinginevyo niwashukuru sana na nimefurahi sana kuwaona watoto wangu. Nilimfahamisha Mheshimiwa Rais kwamba leo nitakuja kuzungumza nanyi watoto wetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watoto wote wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana. Leo hii ninyi watoto ni mashahidi, mnasoma bure bila kuombwa ada, au mnaombwa ada? Si mnasoma bure? Sasa niwaambie, si bure, yupo mtu anayewalipia, yupo mtu anayepunguza mzigo wa wazazi, yupo mtu anayepunguza mzigo wa walezi. Mnamfahamu ni nani? Ni nani? Yes. Rais wetu Dr. Samia amepunguza mzigo wa wazazi hawa, amepunguza mzigo wa walezi wenu, ili kusudi wazazi na walezi fedha ambazo walikuwa wanatenga kila mwaka kwa ajili ya elimu bure, kwa ajili ya kuwalipia ada, fedha hizo zitumike kwenye shughuli zingine za kiuchumi kwenye familia zetu. Mmenisikia eh? Kwa hiyo si elimu bure, hakuna elimu bure, isipokuwa Rais Samia anabeba mzigo wa wazazi, anabeba mzigo wa walezi wote katika taifa letu Tanzania. Tumpigie makofi mengi rais wetu. Mpaka sasa amekwisha tumia zaidi ya bilioni 800 imetumika kwa ajili ya elimu bila ada. Maana yake fedha hizi bilioni 800 wazazi na walezi walipaswa watoe kuwalipia watoto wetu hawa, lakini leo elimu ni bure. Maana yake fedha hizi anatoa rais wetu Dr. Samia ili watoto hawa wasome vizuri, wasiwaze, wakija shule ni kusoma tu. Na jukumu letu kama serikali ni kuboresha miundombinu, kujenga madarasa, kuleta walimu. Na mimi niwapongeze sana watoto, nimesikia mnafanya vizuri, niwaombe endeleeni kufanya vizuri katika masomo yenu.
Makofi ya kutosha watoto na wazazi kwa pamoja.
Tunategemea miongoni mwenu tunategemea tupate madaktari, miongoni mwenu tupate wanasheria, miongoni mwenu tupate wanasiasa, miongoni mwenu tupate wabunge na marais watoke miongoni mwenu.
Tuonekane vigelegele hapo.
Ninawaona kina Dr. Samia wa kesho wengi miongoni mwenu hapo, watoto wa kike ninawaona. Ninawaona hapo kina Dr. Mpango wengi miongoni mwenu, ninawaona hapo. Lakini ninawaona wakuu wa mikoa wanaofanya kazi nzuri kama kina Makonda wako miongoni mwenu, ninawaona hapo. Sasa tunawataka msome kwa bidii. Mkimaliza kusoma, mambo ya dunia mtayakuta baada ya kusoma.